Tunakula siku nyingine ubwabwa na wali na nyama, siku nyingine ubwabwa na maharage kidogo na tunda moja.
Billionaire Records.
Chauma hicho.
Smashes number 10 in the beat.
Oh, Chauma hicho.
Asante sana wimbo mzuri sana Chaumma. Ukitaka unasema ukitaka wali Chaumma. Tarehe 27 mwezi wa 10 itabidi tukutafute ili wimbo uingie kwa kila Mtanzania tarehe 28 wafanye mambo yao. Ah, nguvu ya ukombozi, aibu yetu, aibu yetu, aibu yao. Asante sana ndugu Watanzania, ndugu wana Ubungo, wana Manzese, tumlete tusimlete? Tumlete tusimlete? Basi kwa nafasi yangu mie ni ndogo, mimi naibu katibu mkuu wa chama, na lete kwenu kwanza makamu mwenyekiti wa chama bara aweze sasa kuwaleteeni chuma, aweze kuwaleteeni mgombea pekee mwenye lulu, mwenye nyota ya kipekee Tanzania, na bila shaka tarehe 28 anayechagulika ni Hashim Rungwe, hakuna mwingine. Au vipi jamani? Karibu sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti, uweze sasa kumleta, uweze kumleta kwa Watanzania Hashim Rungwe Spunda. Karibu sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti.
Chini watogala watapata chakula, masomo yaendelee, atafanya wima wima kuipeperusha bendera, Chaumma itasimama.
Chaumma! Chaumma! Nguvu ya ukombozi shuleni, nimlete nisimlete? Wangapi wanasema nimlete? Wangapi wanasema nimlete? Mwai kula ubwabwa.
Wote
Mheshimiwa Mkombozi ambaye ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako ni Watanzania ambao wako tayari kukusikiliza, hususan wakazi wa Manzese.
wanapata kero zetu
Wana hamu ya kupata kutoka katika kinywa chako. Kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Kwa nini sasa umeamua kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wako tayari kukusikiliza. Ubwabwa shuleni, ubwabwa mahospitali, na uwezo wa wananchi kuweza kujiletea maendeleo yao. Mifuko imekauka, Mheshimiwa mgombea urais. Wananchi wa Tanzania umekuwa mgumu, njoo uongee nao. Nini kitasababisha mifuko yao sasa ianze kupumua? Wamekuwa wakiambiwa kila siku wafanye kazi bila kujua wana njaa au hawana njaa. Njoo uzungumze nao.
Tanzania tuchague kiongozi bora. Hivi nani asijua Rungwe uongozi
Jua kwamba nitasimama na wananchi wamekuja kunisikiliza. Kataza, wanasema we mzee usipande pale.
Kweli jamani,
Enjoy na tena tutafurahi, wananchi tutajitahidi
wananchi wanataka mimi nisimame, si ndio?
kiongozi mwenye
Kwa nini wanataka mimi nisimame? Watoto wao hawa wana njaa sana.
basi tumchague.
Watoto
Chakula bure hospitalini vile vile, tumchague Rungwe atuongoze ukombozi Tanzania.
chote, si ndio? Kwenda shule anachelewa, si kweli? Ni kweli. Darasa la saba anamalizwa kule shule wanajaa 500 kama idadi ya sisi tulioko hapa wanajaa darasa moja. Kweli ndivyo, sawa hivyo?
Masomo yaendelee,
Kwa hiyo Chaumma imekuja.
fanya wima wima, peperusha bendera, Chaumma itasimama kama turudi nyuma. Hey, na Mheshimiwa Rungwe
Mbona wanafanya vituko? Hata wakifanya mimi nitaongea, si ndio? Hata wakifanya vituko mimi nitaongea. Sasa kwanza na kazi moja, na kazi ya kuwajulisha wabunge wetu na madiwani wetu waliosimama ambao mnataka mwapigie kura. Madiwani wote ninawataka waje hapa ili mmoja mmoja aje ni mnadi wa wananchi hawa. Karibu.
wapinzani wako wanatapatapa, basi kura tumpigie, wananchi tumchague, urais apate, kero zetu tutatue. Chama cha Ukombozi wa Umma, kama turudi nyuma, tukianguka tunasimama, lazima tusonge mbele, ataweka hospitali kila kata, chakula mtapata bila shaka
Mnaona Naona kiume wetu, wachagueni hawa vijana hawa, sio wale wa chama kingine tunachokijua wenzetu. Rushwa, si kweli? Hawa ni watu safi, vijana safi kabisa, wako safi na wafanya kazi yenu vizuri. Chagueni. Sawa. Wale kuna mama anaitwa nani? Mama Jamila Juma Mpangala, Jamila Ismail Makai, huyo hapo wa kwanza. Chagueni Jamila jamani, chagueni Chaumma, watoto wenu watapata ubwabwa shuleni lazima na lazima. Ule mtu asubuhi, mtu anapolala kule Muhimbili, mimi nimelazwa Jakaya Kikwete. Sawa jamani, si mnajua kuna taasisi inaitwa Jakaya Kikwete Hospital. Nimeondoka kule kwa sababu ya njaa, hamna chakula, hamna chakula hospitali. Sawa jamani, ni kweli si kweli? Kina dada zetu, kina mama zetu wanabeba vikombe vikombe kuleta kule, vya nini? Na wewe ni mlipa kodi mzuri. Na kwanza sio habari ya kulipa kodi, hawa wamemkuta mkoloni anatupa chakula, amemkuta mkoloni anatugawia chakula. Shuleni kote tunapata chakula, darasa la kwanza. Na darasa la kwanza tunapewa madaftari, madaftari mazuri kabisa, tunapewa na textbook, vitabu vya kiada, vyote sisi tulikuwa tunapewa. Ninyi mmesahawishwa kabisa, hamjui kama vinatoka. Wamekuja viondoa ni hawa na kalamu bure, sawa, kila kitu bure. Wewe unakuja tu na uniform zako basi. Hiyo ilikuwa ni kazi ya mzazi. Sasa hiyo kazi ni nani anaifanya mpaka leo? Si mzazi anatoa uniform? Mzazi atoe uniform. Wewe unajuaje kama elimu ni bure? Una uhakika? Uhakika wa elimu bure unao wewe? Hamna. Ni feki ile, tunadanganyana. Ni feki na michango chungu mbovu. Michango chungu mbovu, michango. Hatutaki michango. Mimi nikiingia pale na wahakikisheni, kitu cha kwanza watoto shule wapate chakula. Siku 20 za kwanza ni mapango ya watoto wa shule, na halafu wale wanaokaa shule, wale watu wazima wanaolala hospitali na watoto nchi nzima watapata chakula hospitali. Mambo ya kubeba vishawani kuwapelekea watu vya nini? Kwa nini?
Kama umeshindwa kazi ondoka, si ndio? Mtu aliyeshindwa kazi anatakiwa aondoke. Niingizeni Ikulu, nitawafanyia bila wasiwasi, bila wasiwasi wowote. Askari hawa unaona hawa walipo mishahara kule wanadanganywa. Mtu gani asiyelipwa mshahara? Si haki ya mtu hiyo? Ni haki ya mtu. Watumishi wote wa serikali hakuna aliyeongezwa mshahara miaka 5. Inawezekana kweli? Hivi wale wanaopita kule barabarani na nini na nini, wote wale si wameshiba? Na mimi ninawaambia siku za kwanza magari yote yale nitayauza. Ninasema hivyo, gari la DC atapanda gari, DC atapanda Land Rover Defender basi. DC atapanda Defender, si ndio? Au mnasemaje? Tumpegelee milioni 300 400, anapata gari ya Defender tu. Ngoja nirudi hapa kwa madiwani. Diwani huyu unatoka wapi? Jimbo la Makurumla, yani karibu yenu hapa. Makurumla yule pale, kata ya Makurumla, mpeni kura zote, mumpe kura zote zote. Diwani anayefuata pale ni kata ya Makumbusho. Huyu wa pili, wewe, huyu ni Kijitonyama, diwani wa Kijitonyama huyo hapo.
Nyama. Nyama.
Sogea hivi, diwani wa Kijitonyama huyo hapo, anafaa fai.
Naitwa Hasani Malimao.
Hasani nani?
Hasani Malimao.
Hasani Malmao. Mnamuona huyo jamani? Mpeni kura zenu, mshawishi, mwambie na mwenzio asiyekuja hapa ampe kura huyu. Ni jirani ni haya, tunakwenda weje wa wapi? Sogea hapa.
Naitwa Charles Eneli.
Wa wapi jirani?
Kigamboni.
Mbunge wa Kigamboni, diwani wa Kigamboni. Kigamboni, Kigamboni. Mpeni kura zote Kigamboni. Haya bana, pata.
Ndugu zanguni, Chauma, Chauma, Bwabwa.
Nguvu ya ukombozi ndio shuleni.
Bwana, mimi naitwa Bwana Alfa.
Kawe ni mtu anatoka Kawe.
Wapo ndugu zangu wengine nawaona mpo huku, tumekuja wote pamoja hapa.
Haya.
Karibuni sana, karibuni sana.
Haya, huyu hapa jirani.
Chauma
Oye.
zi Ubwabwa au mna njaa ndugu zangu?
Chauma hospitali.
Ude diwani kata ya Mabibo, chagua Chauma. Asante sana.
Sawa jamani. Tunawe hapa
Chauma. Kwa majina anaitwa Tumaini Mwasofu Mwakufwa,
Makufa.
kata ya Goba. Tukutane Goba.
Huyu mtu wa Goba. Goba, asante. Haya, diwani huyo.
Chauma,
Nguvu ya ukombozi.
nguvu ya ukombozi.
Chauma.
Anaitwa Chandali Hamisi, mgombea udiwani wa kata Makumbusho au Leon Messi wa Makumbusho.
Mchagueni huyo kuwa diwani wetu wa Makumbusho.
Tupo vijana.
Hana mizengwe.
Samahani mwenyekiti, takulia razi kidogo kwa kama dakika 2 ili niwape vijana wenzangu manufaa. Umeona
Haya, haya, ongea, ongea, ongea.
Mheshimiwa mwenye
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.